Asante mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwa kuendelea kutufuatilia. Kwa sasa tuko sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha, na hapa leo tuko na Bwana Rahim Kalyango. Huyu ni mshauri wa masuala ya biashara kutoka kampuni inayoitwa The Right Company. Ni mshauri wa masuala ya kibiashara kubwa haswa hapa katika siku ya leo ya Jumamosi Agosti 24 mwaka 2019. Tunachoenda kukizungumza ni fursa za biashara kwa vijana kupitia mkutano wa 39 wa SADC. Fursa za kibiashara kwa vijana kupitia mkutano wa 39 wa SADC. Upande wa pili nitakuwa na mwenzangu Agnes Almas, lakini pia kubwa zaidi na kusiendelea kuwa nasi ili kuweza kusikia mambo mengi sana yaliyojiri, lakini pia fursa ambazo vijana wanaweza wakazing'amua na kuzitumia katika mkutano huu wa SADC na ambazo zinaweza kuwavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Na wewe ikiwa ni miongoni mwa kijana ambao ulishiriki katika mkutano wa SADC. Kwanza naomba nijue kwanza ushiriki wako ulianzia wapi? Ulikuwa ulishiriki kama nani na kupitia kwa taasisi gani na ulikuwa una majukumu gani?
Okay, mi nilishiriki kama consultant kwa maana mshauri elekezi wa masuala ya kibiashara na nilipata nafasi ya kushiriki kikamilifu katika mkutano huu wa SADC na nimepata nafasi ya kufahamu mengi mazuri ambayo ningetamani sana vijana nchi nzima niwajulishe. Na kiukweli ni kwamba sisi kama vijana Tanzania kuna changamoto kubwa sana ambayo wanakutana nayo. Kwanza, biashara kwa vijana bado inafanywa kwa kiwango kidogo sana, lakini pia kuna ukosefu mkubwa wa ajira kwa maana kwamba vijana bado tujachangamkia hizi biashara. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii leo kuweza kuwapa fursa za kibiashara vijana kupitia huu mkutano wa SADC.
Labda katika mkutano huu labda tunazungumzia mkutano ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tayari ameshakuwa mwenyekiti wa SADC. Kwa sasa tunakwenda moja kwa moja kuangalia fursa za kibiashara zinazopatikana katika nchi za SADC.
Ndio.
Sasa kama kijana, kwanza ushiriki wa vijana uliuonaje katika mkutano huu?
Ushiriki wa vijana ulikuwa ni mdogo na naweza kusema labda inawezekana kwa sababu labda vijana hawakupata nafasi ya kupata hamasa. Yaani kwa kifupi ni kwamba unajua kuna matukio mbalimbali yakifanyika hamasa yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo nafikiri mbali na hamasa ambayo ilifanyika, lakini vijana walikuwa bado hawajaelewa umuhimu wa kikao hiki ambacho kilikuwa kinafanyika hapa. Unajua kulikuwa kuna almost zaidi ya watu zaidi ya 1000 walikuwa wako pale na zaidi ya nchi 16 zilikuwa ziko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaiona ni namna gani ambavyo vijana tulitakiwa kuiona katika engo tofauti, lakini tulikuwa na bahati kwamba rais wetu alikuwa ni makamu mwenyekiti wa SADC. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi kubwa ya sisi kuweza kuona kwamba tunapokuwa na mkutano kama huu na tushapata dondoo kwamba na Waziri Kabudi alisema kwamba inawezekana rais akapewa heshima ya kuwa mwenyekiti wa SADC. Kwa hiyo tulitakiwa vijana kujaa na kuweza kuonyesha namna gani ambavyo tunaitikia katika nafasi adhimu kama hii.
Kabla sijakwenda kwa mwenzangu Agnes Almas upande wa pili, kuna swala ambalo lilikuwa likijitokeza katika mijadala mbalimbali wakati tukielekea mkutano wa 39 wa SADC wa wakuu wa nchi. Miongoni mwa masuala ambayo yalikuwa yamejadiliwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia. Vijana ni kundi kubwa sana ambalo ukilinganisha unaweza kuona ni kundi ambalo linaweza ku catch up, yani linaweza kukamata haraka sana matumizi ya teknolojia. Hili pia katika mkutano wa SADC lilizungumzwa kwa ukubwa gani na kwa namna gani vijana wanaweza wakatumia hii kitu?
Moja ya jambo ambalo limezungumzika ni uwepo wa hii mifumo ya kimaendeleo ambao ukiangalia teknolojia imekuwa ni moja ya nyenzo kubwa inayoboost sana maendeleo. Kwa hiyo imezungumziwa kwa kiwango kikubwa sana kwa maana vijana wengi wako kwenye social media na kiukweli wanatumia hizo fursa kupashana habari, kuongea mambo tofauti tofauti, lakini bado msukumo ulikuwa ni mdogo kwa maana ya wao kuboost biashara zao. Wengi wameamka, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mkutano wa SADC umeweza kuambatanisha kwamba vijana wanahitaji kutumia hizi teknolojia kwenye mambo ya kibiashara, na hasa moja ya ajenda kubwa ya mkutano wa SADC na ilikuwa ni azimio la kuweka sera bora kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Kwa maana ajenda kubwa ni maendeleo ya viwanda, lakini pia kuongeza nafasi za ajira, lakini kingine ni kuongeza nafasi za kibiashara katika nchi wanachama. Na katika hizi nchi 16 sisi Tanzania tumepata bahati Ya kupata nafasi ya kuhosti au kufanya mkutano wa SADC kwa sababu nyingi zaidi, lakini kwa uchache tu ni kwamba kulingana na nchi yetu kuwa na utawala bora, kuwa na amani, lakini pia kuwa na demokrasia ilikuwa ni sababu kubwa ya sisi kufanya mkutano wa SADC. Lakini kuna nafasi nyingine ya upendeleo na ni sababu kubwa ya msingi kwamba tayari sisi kama serikali tulikuwa tuna sera zetu kubwa ilikuwa ni kuelekea uchumi wa viwanda, na ilikuwa ni moja ya ajenda na kauli mbiu au sera ya SADC. Kwa hiyo kwa heshima hiyo niseme kwamba sera yetu ya mapinduzi ya viwanda imekuwa ni moja ya ajenda ambayo imesukuma pia SADC kuadapt sera kama hiyo.
Agnes Almas, karibu sana.
Ndio. Asante. Bwana Rahim, ukizungumzia swala la fursa za biashara kwa vijana katika nchi za SADC unamaanisha nini hasa?
Okay, nikizungumza kwanza, ngoja nizungumze kwanza kwa upande wa ajenda kubwa ya kwa maana ya mapinduzi ya viwanda au sera ya viwanda. Katika hizi nchi za SADC wamekubaliana kwamba kila nchi wanachama iweze kuhamasisha na iweze kuadapt sera ya viwanda, kwa maana kwamba tutapokuwa na viwanda vya kutosha katika hizi nchi wanachama tunaweza kuboost baadhi ya idara mbalimbali ambazo zitajikuta kwamba zinapa vijana fursa. Kwa mfano, tunapopata maendeleo ya viwanda, yani kiwanda kinapokuwepo au viwanda vinavyokuwepo, inasaidia sana sekta nyingine kuweza kupata nafasi. Kwa mfano, tuna sekta kama kilimo, kwa maana kwamba tutapata nafasi ya kuuza malighafi mbalimbali, na Tanzania tumekuwa mabingwa wa kuzalisha korosho, chai na pamba. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuweza kutengeneza viwanda, sio kuuza malighafi. Kwa hiyo vijana watapata nafasi ya kuingia kwenye kilimo huko na wakaweza kufanya shughuli hiyo na wakaweza kuwa na uhakika wa masoko, kwa maana tuna viwanda vya kutosha. Lakini pia uwepo wa viwanda utaweza kustimulate hizi financial institution au taasisi za kifedha kuweza kuongeza idadi kubwa ya maana ya kuweka akiba kwa watu wenye account, lakini pia kuweza kutoa nafasi ya watu kukopa. Unajua, kwa kiwango kidogo sana vijana wanakopa fedha kwa sababu kwanza, moja, hawana biashara, lakini la pili wanakuwa hawana collateral au tuseme mali, lakini kingine wanakuwa hawana mawazo ya kibiashara. Unajua, unaweza kuwa na mawazo lakini yasiyo kibiashara, ikawa ni wazo tu kwa maana naloweza kujenga au positive idea, lakini isiwe kuwa business idea. Kwa hiyo vijana wanahitaji kujengewa uwezo wa kujua ni namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza mawazo ya kibiashara ambayo watashawishi hii sekta za fedha kuweza kuwakopesha. Lakini uwepo wa viwanda utawapa nafasi vijana kuweza kupata manufaa, kwa maana tunajua serikali itapata nafasi ya kukusanya mapato kwa kiwango kikubwa kupitia TRA, na TRA nafikiri inaweza kuongeza pia nafasi za ajira kwa sababu uwepo wa viwanda vinavyokuwa vingi wanapata manufaa makubwa. Lakini pia hatuishii hapo, uwepo wa viwanda kwenye nchi yetu itasaidia vijana kuweza kufikiria na kuwa wabunifu. Viwanda vidogo vidogo, unajua wakati mwingine viwanda vikubwa vinahitaji support ya viwanda vidogo. Ndio maana SIDO nadhani wamejitahidi sana kuongeza hizi elimu kwa maana vijana waweze kujihusisha na masuala ya utengenezaji na usambazaji. Lakini pia tuna fursa ya usafirishaji, logistic, kwa maana kwamba tunapokuwa tumeiona hii kama fursa, kwa sababu unajua tuna spidi kubwa sana katika kuangalia haya mambo. Ukiangalia serikali imeshatangulia mbele sana, lakini vijana bado wako nyuma. Kwa maana ipi? Kwa maana tuna miradi mikubwa au tuna viwanda vingi vimejengwa, lakini bado vijana hawajaona na namna gani ambavyo wanaweza kutumia taaluma zao, wanaweza kutumia biashara kuweza kufanikisha hapo. Na moja ya kitu cha msingi sana kwenye hizo biashara, unajua tunaongelea kwenye biashara, key point huwa inakuwa ni swala la import na export, kwa maana kwamba tunahitaji kuwa tunafanya biashara ya kuingiza na kutoa, lakini ili tuweze kukua kibiashara zaidi kama vijana lazima tufikirie zaidi kutoka. Unajua tuna uzalishaji mkubwa wa bidhaa ndani ya nchi, lakini masoko ya ndani bado hayatoshi. Tunahitaji kuangalia nchi wanachama kama masoko, kwa maana tunawezaje kuuza bidhaa zetu. Ukiangalia hata uzalishaji, bidhaa nyingi zinakuwa zina bei ndogo au wakulima au watu wanaozalisha wanapata kwa kiwango kidogo, kwa sababu tunaangalia soko la ndani peke yake. Kwa tukitumia hii mwanya wa nchi wanachama tunaweza tukafanya biashara kwa kiwango kikubwa zaidi za kusafirisha. Umeona? Na unaweza ukaangalia, unajua wanasema kila palipo na tatizo ndio pana fursa. Nadhani mwaka jana kulikuwa kuna Kuna wimbi kubwa la wafanyabiashara kuweza kuangalia namna gani wanaweza kutoa bei nzuri ya korosho, si ndio?
Naam.
Lakini vijana tulikuwa tumelala mpaka serikali inakuja kutoa maamuzi na inakuja kuona namna gani ambavyo inaweza kufanikisha biashara. Kwa nini sisi hatukuamka, hatukiona hiyo biashara? Kwa hiyo tuna nafasi ya kuweza kutafakari na kuona namna gani tunaweza kufanya biashara katika hizo nchi wanachama.
Na mtazamaji wa ITV, kama bado au kama ndio umeanza kutufuatilia kwa sasa, tuko na Bwana Rahim Kalyango. Huyu ni mshauri wa biashara kutoka kampuni ya The Right Company. Kubwa hasa tunazungumzia ni fursa za biashara kwa vijana nchi za SADC. Lakini pia ni wakati wako wa kutupigia simu kama una maoni, una ushauri kupitia simu namba 0759 427 888. Namba ambayo natakiwa kutupigia ni hiyo ambayo naiona kwenye runinga yako hapo, 0759 427 888. Agnes Almas, endelea.
Ndio. Bwana Rahim, umeelezea hapo hizo fursa ambazo vijana sasa wanatakiwa kuzichangamkia.
Yeah.
Labda kwa namna yoyote ile, huyu kijana atafahamu vipi kwamba hiki kitu ni fursa katika nchi fulani ambazo ni zile nchi hizi za SADC? Labda kitu hichi ni fursa katika nchi ya South Africa, labda kitu hichi ni fursa katika nchi fulani.
Okay. Okay.
Yeye kama kijana anatambua vipi kwamba swala hili ni fursa na litaweza kumsaidia kuinua uchumi wake?
Okay, kwanza naomba nijibu swali lako kwa kwanza na fursa ambazo zinapatikana katika nchi yetu, kwa maana kwamba vijana tunatakiwa kwanza kuijua nchi yetu. Tujue thamani au fursa ambazo zinapatikana katika nchi yetu. Ukiangalia sisi kama nchi tuna kilomita za mraba zaidi ya takriban almost kama 946,000. Kwa hiyo katika uwepo wa square mita zote hizo tuna bahari, tuna maziwa, tuna mito mikubwa na tuna ardhi ambayo inaweza ikafaa kwa ajili ya uzalishaji katika kilimo. Kwa hiyo tunaweza tukatumia, kwa mfano ukichukua katika hizi nchi za Afrika Mashariki, ukiangalia ukiunganisha Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha zote bado hazifiki kilomita za mraba 946,000. Kwa hiyo sisi tunaweza tulikuwa tunazalisha, kwa maana uzalishaji. Wanaweza wakabase kwenye swala la kilimo wakafanya uzalishaji. Kwa sisi tulikuwa tunazalisha tu. Ukiangalia nchi nyingi za Afrika bado hazina ukubwa wa kiwango kama cha kwetu. Kwa hiyo tukiwa ni wazalishaji, maana yake tunaweza tukawa tunaangalia nchi wanachama kama masoko. Ukiangalia, nadhani wewe ni shahidi, ukiangalia hata Kenya, Rwanda, Burundi wanategemea zaidi bidhaa kutoka kwetu. Lakini kwa nini tu tunauza bidhaa ambazo bado hazijakuwa kwenye mnyororo wa thamani? Ndio maana tunasema kwamba tutapokuwa na tumeona fursa ya kuanzisha viwanda hata kama ni vidogo, tunaweza tukauza bidhaa ambazo tayari zimesha kuwa processed, kwa maana kwamba tusifikirie kuuza mahindi Kongo. Kwa nini tusifikirie kuuza unga Kongo? Kwa nini tusifikirie kuuza unga Kenya? Kwa nini tuuze mahindi? Kila siku tunasema kwa nini tunauza machungwa tunauza Kenya. Kwa nini tusiuze juisi za machungwa Kenya? Ukiangalia uzalishaji wa maembe Tanzania ni mkubwa sana. Lakini kwa nini watu waendelee katika msimu ule wa maembe unakuta maembe mengi yanaharibika. Kwa nini tusiwe na viwanda hata vidogo vidogo vya kutengeneza juisi? Tunatakiwa tu, ndio maana nimesema vijana wanatakiwa kujengewa uwezo, waandaliwe vijana. Kama tunavyotoa hamasa za vijana kwenda kwenye fiesta, kwenye matamasha haya makubwa, lazima tu tuna matamasha mbalimbali ambayo yanaweza kuwajengea vijana uwezo kujua namna gani wanaweza kujikomboa kwenye wimbi la umaskini.
Naam. Agnes ameuliza swali lakini nami naomba niongezee hapo hapo. Unajua kuna vitu viwili: kuwepo kwa fursa na kuitumia fursa.
Yeah. Yes.
Fursa inaweza kuwepo kaiona ile pale. Ile pale unaiona. Lakini pia unaanzaje kuitumia?
Okay.
Unaanzaje kuipata? Mpaka kuifanyia kazi. Hilo ni swala jingine.
Yeah.
Katika nchi za SADC, kwanza ukiachana kwamba nchi za SADC, Tanzania kama Tanzania tu kuna fursa nyingi sana.
Yeah. Sana sana sana.
Achilia mbali nchi mwanachama wa SADC. Yaani Tanzania kama Tanzania yenyewe ikisimama kuna fursa nyingi sana. Lakini pia ni mwanachama wa SADC.
Yeah.
SADC kuna fursa nyingi sana. Ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna fursa nyingi sana.
Ndio.
Mkwamo unatokea wapi kwa vijana katika swala zima la kuchangamkia fursa hizi? Je, vijana hawana ujuzi wa kutosha? Je, Vijana hawajui wapi pa kupata taarifa sahihi au mkwama unatokea wapi?
Okay, kwanza mkwamo wa kwanza kwa vijana kuweza kutoziona hizo fursa, mkwamo mkubwa kwanza unaanza na mindset. Unajua vijana wengi tumebase kwenye kuangalia ajira, bado tujakuwa na mindset ambayo inaweza ikaelekeza vijana kuitambua fursa za kuangalia kipato.
Naam, naomba tumsikilize Hamudi kutoka Mtwara.
Okay.
Halo? Hamudi kutoka Mtwara. Hamudi kutoka Mtwara.
Nakusikia, nakusikia, nakusikia.
Naam, karibu sana katika studio zetu za ITV na wewe uweze kuchangia.
Asante sana. Nipo hapa katika ITV naangalia moja kwa moja.
Naam.
Ehe, tatizo ni kwamba
Ndio.
hawa viongozi wetu kwanza, tukirudi katika mada hiyo, hii mada iliyopo mezani, viongozi wetu wanakuwa na mipango mizuri sana kwa ajili yetu.
Ndio.
Viongozi wetu wanakuwa na mipango mizuri sana kuhusu sisi wananchi wao,
Ndio.
lakini tatizo lililopo ni kwamba unaweza ukakuta kwamba sisi tulioko huko Mtwara tuko mpakani mwa Mozambiki na Tanzania, lakini utakuta ni watu ambao kama hawaelewani fulani hivi, vikwazo ambavyo nakutana navyo hapa kati.
Ndio.
Sasa ili mambo yaende, nini cha kufanya?
Naam, bila shaka umemsikia.
Ya, nimemsikia. Ili mambo yaweze kwenda, unajua vijana lazima tuelewe kwamba unajua kwa vijana tuliopo sasa hivi, kama tungepata nafasi ya kuwepo kabla uhuru, sidhani kama tungepata uhuru. Kwa sababu unajua tumekuwa ni watu wa kuambiwa nenda. Yani vijana wa sasa hivi sio self motivated people. Yani sio watu wanaweza kujihamasisha wenyewe. Yani watu wanaotaka kuhamasishwa. Kwa nini usiamke na ukaiona kwamba wewe mimi ni kiongozi katika nyanja hiyo? Unajua tunapokuwa hapo na mkutano kama huu kwa mfano au mafanikio ambayo viongozi wetu wametusaidia kutuletea mkutano hapa, unajua ni nafasi ya upendeleo kwa vijana. Sasa tunahitaji kuwa viongozi wa sisi wenyewe. Umeona? Kwa maana kwamba usisubiri mpaka mtu akwambie bwana sasa wewe kijana unaweza kufanya hiki. Hapana. Ni wewe uweze kuamka na ujue kabisa unaweza kumuona mtu yoyote, unaweza kumuona kiongozi yoyote. Kinachotofautisha kati ya sisi na viongozi wa kiserikali ni kwamba wao wana position, lakini haina maana kwamba wao wana ujuzi au wanauelewa kuliko sisi. Sasa vijana wengi tumekuwa tubaki nyumbani sana. Vijana wengi tumekuwa waoga sana. Vijana wengi tumekuwa tuna hofu sana na hatutaki kujaribu. Sasa tunajikuta tuko nyuma sana. Ukiangalia mtu mmoja, kiongozi mmoja anaweza kuonana na vijana wote kama wataenda kumuona. Lakini vijana wengi hatutaki kuwa face, hatutaki kuwa watu ambao tunajaribu kubisha hodi. Hata nadhani kwenye vitabu vya dini vimesema mtu ambaye atafunguliwa ni yule anayebisha hodi, si ndio?
Naam.
Sasa wewe umekaa nyumbani haujaenda kubisha hodi, unataka mlango ufunguke.
Kuna hili swala la ajira. Wakati nimekuuliza swala langu kazungumza kwamba vijana wengi wana mindset ya kuajiriwa.
Yeah.
Tuangalie mfumo wa elimu kuanzia kwenye ngazi ya chini, labda kuanzia kwenye ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu. Mfumo huu ni kwa namna gani unamwandaa kijana katika swala zima la kutokuwaza ajira pekee, pia kuwaza fursa ambazo zipo?
Ya, unajua mfumo wetu wa elimu ni kwamba hatujapata nafasi ya kuipa kipaumbele somo la biashara. Unajua somo la biashara lazima liwe lazima. Yaani kuanzia kwenye shule za msingi lazima serikali ione namna gani ambavyo inaweza kuingiza somo la biashara na ujasiriamali liwe ni somo la lazima. Kwa maana vijana wengi wanaohitimu vyuo vikuu ndio wanaanza sasa kujifunza ujasiriamali. Tena wakati mwingine wanafundishwa na watu ambao walikwama katika kuendelea na shule wakaanza ujasiriamali, then baadaye wanaanza kuwafundisha. Hata ukiangalia watu ambao wanafanya ujasiriamali huu mdogo mdogo ni kwamba ni wengi ambao hawana shule. Sasa tunahitaji kuweka na kuwekeza nguvu kubwa kwenye mashule kwamba waanze kufundisha hizi elimu za ujasiriamali, liwe ni somo la lazima ili mtu afikirie. Ndio maana nimesema mwanzoni kwamba watu wengi wanafikiria swala la ajira, hawafikiri kwenye kipato. Ukiwa na elimu ya ujasiriamali, kama unaweza kufanya biashara au ujasiriamali ukapata milioni 10 kwa mwezi, hautaenda kuhangaika kuwaza miaka mitatu unasubiri ajira ambayo utapata 500,000. Sasa lazima tu na mindset ya kufikiria kwenye kipato, sio kwenye kazi. Sasa vijana wengi wanasema nataka kuwa manager. Sasa unaweza kuwa ni manager ambaye unalipa 300,000 au unalipa 200,000, unalipa 100,000. Kwa nini usiwe na biashara yako ujasiriamali? Unaweza ukaangalia Asilimia kubwa ya wajasiriamali wanatengeneza kipato kikubwa sana, na dunia kiujumla, katika 100% pato kubwa 51% yani pato la 51% linamilikiwa na wafanyabiashara. Pato 49 tu ndio inatokana na vyanzo vingine vya kipato vya nchi, lakini 51% ni wafanyabiashara.
Naam. Agnes, umesikia?
Ndiyo, nimesikia.
Una mpango wa kuwa mjasiriamali hivi karibuni? Karibu sana, nisikuachie swali.
Aya, asante. Bwana Rahim, naomba uzungumze na vijana sisi wote kwa ujumla kwamba sasa baada ya kukusikia haya yote ulioyazungumza, ndio kijana anataka aamke kutoka usingizini aweze kuchangamkia zile fursa, anatakiwa aanzie wapi?
Okay. Yeah.
Je, kuna swala la kufanya tafiti kwanza au kuna vitu ambavyo anaweza akaanza navyo kisha kuweza kufanikiwa kuipeleka biashara yake mpaka katika zile nchi wanachama za SADC?
Okay, sawa. Mi nafikiri kwanza nianze na mtazamo kwanza wa vijana. Unajua mtazamo wa vijana kwenye fursa ya kuweza kuamka ni kwamba vijana kwanza wanatakiwa wajue fursa ambazo zinapatikana katika ngazi waliopo. Yaani usifikirie mbali, lazima ufikirie kwanza hapa ulipo ni fursa gani ambazo zinakuzunguka.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa ITV. Huyo alikuwa Bwana Rahim Kalyango, alikuwa akizungumzia kuhusiana na masuala ya fursa za biashara ambazo vijana wanaweza wakazipata na kuzing'amua na kuzitumia katika nchi mwanachama wa SADC. Kufikia hapa nasema sina la ziada. Upande wa pili alikuwa mwenzangu Agnes Almas, mimi naitwa Richard Steven, tukutakie asubuhi njema.